Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe,
Naam,
naamini uko salama kabisa na Pasaka yako inaendelea vizuri kabisa.
niko salama kabisa kabisa.
Asante sana. Lakini kifupi ni kwamba unafahamu hapa katika tulizungumza juu ya ujio wa kiongozi mpya kijana kabisa mwepesi ambaye amemzidi Paulo Makonda miaka kama miwili kama sio mitatu, kwa sababu rais mpya wa Senegal huyu anayefahamika kama Faye ana miaka 44 na ameingia tu madarakani, ametangaza kutangaza kwamba Afrika ni ya Waafrika, Afrika sio kwa ajili ya watu kama Mfaransa.
Mm.
Na Mwakilembe, kifupi ni kwamba hata viongozi wetu wanapoingia madarakani bado pia ni swala zima tu la kuwaombea pia Mwenyezi Mungu ili wapate basi kuongoza mataifa, maana vikwazo ni vingi, vikwazo ni vingi na changamoto ni nyingi sana.
Mm. Yeah.
Lakini pia vile vile kabla sijaendelea, baada ya uchaguzi mkuu kuisha wa Urusi, Vladimir Putin ameingia madarakani, sawa. Na pia tumeshuhudia pia uchaguzi mkuu pia umefanyika Senegal tarehe 24 25. Tumepata kiongozi mpya, alikaa magerezani, yani baada ya siku 10 tu kutoka gerezani kawa rais tayari. Pia ni sawa, jambo la msingi pia. Lakini pia usisahau ya kwamba Tanzania pia nyumbani kwetu hapa kuna mengi pia yametokea, lakini kifupi tunazungumzia swala zima la Paulo Makonda, kiongozi ambaye tumekuwa tukimzungumzia sana na kiongozi ambaye tumekuwa tukimtakia mema na kila laheri, kwa sababu ni mtu ambaye ana misimamo, ni mtu ambaye sio wa kupepesa macho, ni mtu pia ambaye ametoka kwenye kabila kubwa, anazungumzia Wasukuma, ni kabila kubwa sana Mwakilembe.
Mm.
Hata hivyo baada ya kuteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, tunafahamu kwamba Makonda alifanya kazi kubwa sana ambayo hatukuwahi kuishuhudia kufanywa na mtu mwingine yoyote yule katika nafasi hiyo ya uenezi.
Yeah.
Lakini usisahau kwamba Mwakilembe tangu mama ameingia madarakani mpaka sasa nafasi hiyo ya uenezi tu wameshapita watu kama wanne.
Mm-hmm.
Nafasi hiyo ya uenezi tu wamepita kama watu wanne. Ni kwamba nafasi ile ni ngumu sana, ni kwamba nafasi ile kwamba imekosa mtu wa kuvaa viatu, ni kwamba nini shida kwenye nafasi ile ya uenezi?
Mm.
Alikuwepo ule mara kwa kipindi mama anaingia, utakumbuka alikuwepo Humphrey Polepole, usije ukasahau hilo.
Yeah.
Baada ya Humphrey Polepole utakuwepo pia, utakumbuka pia vile vile akuja yule mwanamama mwingine anaitwa nani yule nani sijui yule si ni Sofia nani sijui aliingia pale.
Yeah. Uh-huh.
Baada hapo akaingia na mwingine, baadaye akaingia na Makonda. Kwa tangu mama aingie madarakani kipindi cha miaka mitatu tumeona nafasi hiyo wameingia watu kama wanne mpaka sasa.
Mm-hmm.
Nafasi hatujui ni ngumu au ni ngumu, nafasi ambayo haibebeki au nafasi ambayo imebeba lawama nyingi. Basi wakati mwingine Mwakilembe, ukiona nafasi kama hiyo watu wanakuja wanashindwa kufiti vizuri, basi unaweza tukaifuta kama haina nafasi. Lakini tuache na hayo. Mwalimu wa neno la Mungu, namfahamu Paulo Makonda, kijana huyu ambaye alikuwa ni mwenezi pia tangu akiwa katika UVCCM kipindi hicho, katika ngazi ya wilaya, na baadaye tukamsikia sana kwenye bunge la katiba na wika na unguruma, ndipo watu wengi walimfahamu kwamba kumbe kuna vijana wana uthubutu, mpaka akamkunja kunja kidogo, alimkunja kunja kidogo nani mzee wetu nani yule mzee wetu nani yule mwalimu nani Warioba.
Mm-hmm.
Kwa kipindi kile ni mambo ya kisiasa kawaida, kwenye mambo ya kisiasa changamsha changamsha kama hayo ni mambo ya kawaida, lakini mwisho wa siku basi mtu wa kwanza kumuona na kuja kumtambua na kumpa nafasi kubwa alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu huyu.
Waliopo, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kikwete ndo alimpa ukuu wa wilaya, lakini pia baadaye kidogo baada ya Kikwete kuondoka, lakini pia John Pombe Magufuli alikuwa anaona vipaji, mwepesi wa kuona vipaji naye anafana na Magufuli Mwakilembe aliwaamini sana vijana.
Mm-hmm. Mm.
Na vijana wengi waliwapa nafasi.
Mm-hmm.
Kuna wengine walifanya vizuri, kuna wengine walifanya lakini wakapitiliza mambo ya kibinadamu, kuna wengine walikengeuka baadaye wakajisahau, kuna wengine wakapotea kabisa, kuna wengine wakamwangusha Magufuli. Lakini katika watu ambao walisimama vizuri na kubeba mzigo wa lawama, basi sio mwingine namzungumzia huyo Christian mwenyewe ama Paulo Makonda, ambaye baadaye basi Magufuli akamteua kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kutoka kwenye mkuu wa wilaya kwenda kwenye mkuu wa mkoa.
Mm. Mm.
Pale ndipo ambapo alipewa, watu wakalalamika sana, unampaje mtu ambaye hajasoma? Huyo sio msomi, kwanza hana akili, kwanza ameungaunga sana, hafai. Jiji la Dar es Salaam ni kubwa, hata liweza, ina mambo mengi. Watu wakazungumza mengi katika mengineyo, lakini mwisho wa siku tukaona maajabu ndio Makonda alifanya.
Mm.
Alifanya mpaka akapitiliza Mwakilembe, akapitiliza. Lawama zikawa nyingi, lakini mwisho wa siku tunaona jiji la Dar es Salaam likawa limenyooka. Pale ikafika watu wakaambia watu waoge.
Hataki watu wachafu tena. Yaani ilifika sehemu Makonda mji ulikuwa umechangamka sana, watu wako mjini. Hata hivyo baada ya hapo tukaona mwisho wa siku basi hakuwa tena mkuu wa mkoa baada ya uchaguzi mkuu kupita, kwa sababu alitaka kuwa mbunge zaidi, alikuwa na malengo kwenda mbele zaidi.
Mm.
Mwisho wa siku akapigwa chini nadhani na Ndungulile, kama sikosei, Ndungulile yule Mwakilembe
Ndungulile ndio nani?
aliyekuwa anachuana na Makonda kwa ni Ndungulile ndio alichukua nafasi yake. Maana kipindi kile rais alimwambia kwamba ukiacha nafasi ya ukuu wa mkoa au ukuu wa wilaya tunagombania ubunge, ukikosa basi una chako.
Oh, oh. Eh, nakumbuka.
Ndio basi kuanzia pale Makonda tukawa tumemsahau kwa kipindi hicho, ukawa ukimya umetawala mpaka pale ambapo mama akaja kucheza tena kama Pele kwa kumpa nafasi kubwa kabisa, nafasi kubwa kabisa kwenye ngazi ya taifa, yani kubwa afu ni nyeti vile vile. Akamteua basi Makonda kuwa mwenezi wa itikadi na vijana, mafunzo na taifa kipindi hicho.
Mm.
Tukafurahi sana na Tanzania watu wakashangaa sana, imekuwaje tena? Basi Makonda pia hakutuangusha Mwakilembe, alifanya kazi kubwa sana kwenye uenezi kwa muda mfupi ambao amekuwepo pale.
Mm.
Ila sasa Mwakilembe baada ya pale Makonda ile nafasi akaanza kupigwa vita tena.
Eh. Mhm.
Sasa ndo sintofahamu, lakini kila akienda pale watu wanalindima, kila akienda pale watu wanalindima, na watu wa kutosha wanamsupport, wanamuunga mkono vijana wenzake wa kutosha.
Mm.
Akatatua changamoto nyingi, tukasikia kusikia kwamba Makonda anaingilia serikali.
Mm. Mhm.
Tukasikia kusikia kwamba mwanasheria mkuu akahoji pia kwamba kwa nini watu wanamfuata Makonda, kwa nini watu wasifuate taratibu maalum.
Mhm.
Tukasikia kusikia kwamba Makonda anaingilia sijui anachonganisha anakichonganisha chama na serikali. Tukasikia kusikia anavuka mipaka.
Mhm.
Tukasikia mambo mengi sana, lawama zikaa nyingi sana, na mtafaruko, kushindana kwa hoja kati ya Bashe waziri na Makonda, mambo kama mengi, lakini alisaidia wengi. Sasa mwalimu wa neno la Mungu, nikusomea kidogo jambo dogo sana hapo, utanisamee ndugu yangu, usije ukasema kwa nini tena nimefika huku.
Mhm. Mm.
Naomba nikusomee kidogo tu mawazo kidogo tu, afu ndo tutaendelea ya kile ambacho kimeandikwa na baadhi ya wachambuzi kutoka maeneo mengine wakijaribu kumzungumzia Paul Makonda kwamba nini kimemponza Makonda, nini kimesababisha Makonda amepigwa, ametoka kule juu mpaka ameshuka nafasi ya chini kabisa, sababu kubwa ni nini?
Mhm.
Kwa mbali kabisa namsoma mtu mmoja Pambalu, mwalimu Pambalu ndio anayemsoma hapa Mwakilembe, sitaenda mbali sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Pambalu anasema kwamba tayari kimeumana, Makonda kanyukwa demotion. Japo ninajiuliza mbona mheshimiwa rais anajisahau sana.
Mm.
Lakini Pambalu ameendelea mbele kabisa, anasema kwamba kwenye kitabu cha Robert Greene kiitwacho 48 Laws of Power, katika kanuni yake ya kwanza ya mamlaka anasema never outshine your master.
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, nadhani tunazungumzia sababu, yani kwa nini Makonda sasa Mwakilembe nini kimemkuta Makonda?
Eh, eh.
Yaani nini kimesababisha Makonda akaporomoka?
Mhm.
Maana yule ni maporomoko, sababu wewe ni maporomoko Mwakilembe, toka juu mpaka chini Unatoka kuwa mwenezi mpaka kuwa mkuu wa mkoa, ni maporomoko makubwa Mwakilembe, lazima ushangae.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wengi wamemhurumia Makonda, wengine wamemlaumu mama. Ni mambo ya uongozi, mama ndo anayejua zaidi. Ila kwa msaada wa John Pambalu, mwalimu mwenzangu huyu, kama nilivyo mimi, amekoti amesema kwenye kitabu cha 48 Laws of Power, kanuni yake ya kwanza inasema never outshine your master, usimtoe nishai bosi wako, na bosi huwa anuniwi, na bosi huwa akosolewi.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Yao nimeongezea mimi, leo nimesema kwamba usimtoe nishai bosi wako, daima uonekane mdogo kwake, mpe heshima na sifa zote yeye bosi kama bosi.
Kwani swali yani unapo okay, kwa mchambuzi huyo John Pambalu yani mpaka akoti hivyo, kwani Makonda alim outshine bosi wake?
Sasa Mwakilembe, sasa hilo swali ni gumu sana.
Na unajua wewe umesema umechukua uchambuzi kutoka kwa
Nisikilize kidogo Mwakilembe, nisikilize kidogo. Utofauti wa Makonda na Mheshimiwa Rais Samia ni kwamba Makonda ana uwezo mkubwa sana wa siasa za hamasa kuliko Mheshimiwa Rais.
uh-huh. Mm,
Rais Samia yeye, Rais hana siasa za hoya hoya.
mm, mm.
Sasa Makonda alipaswa kulitaja jina la Rais Samia kila aya anayozungumza, na kamwe hakupaswa kabisa kwa namna yoyote kumkumbuka mwenda zake. Hapo angekonga nyoo za Rais Samia.
Unakumbuka juzi hapa alisema watu wasimfananishe, amesema anashangaa sana.
Mhm.
Anashangaa sana kuona kwamba watu wanamfananisha Rais Samia na John Pombe Magufuli.
Mhm.
Anashangaa sana. Akasema watu hawa ni wote ni wale wale tu. Kazi anayofanya Magufuli ndio kazi ambayo anaifanya Samia.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Sasa never outshine your master.
Mm.
Sio, umeelewa hapo kidogo? Kwa hiyo kwamba katika kila aya, katika kila tamko, akilala Makonda, akiamka, akishika maiki, akifanyaje?
Eh. Yeah.
Sio, umeelewa?
Ah.
Iwe ni Samia, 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 Samia.
Mm.
Yani asiwe, yani unajua Makonda alisimama kama Makonda akasahau.
Mm.
Akasahau kwamba ile kazi kapewa. Kuna sehemu Makonda alisema hivi, si mmenichagua wenyewe, si mmenipa wenyewe. Si unakumbuka hiyo sentensi?
Eh, eh.
Si mmenichagua wenyewe, si mmenipa.
Mhm.
Sasa never outshine your master. Wamekuchagua kina nani? Wamekuchagua mama. Wamekuchagua kina nani?
Mhm.
Umeelewa? Eh?
Mhm.
Anasema hivi, kila mtawala hamteui mtu kwanza kwa maslahi yake binafsi, halafu ndipo maslahi ya taasisi yanafuata.
Mhm.
Kila mtawala humteua mtu kwa maslahi yake binafsi kwanza, halafu ndipo maslahi ya taasisi yanafanya yanafuatwa.
Mm. Ndio.
Mimi ninavyokuteua wewe Mwakilembe, mimi ndo nimekuteua wewe.
Mhm. Ndio.
Usiende mbele ukajisahau kwamba eti wewe ndo kama vile umejiteua mwenyewe.
Ah.
Tunanielewa hapo?
Aha.
Kila mtawala mara nyingi anapokuteua anakuteua kwa maslahi yake yeye binafsi kwanza, umsaidie yeye kama yeye kwanza, alafu baadaye ndo maslahi ya taasisi hufuata, ndo maslahi pengine maslahi yako sasa hufuata.
Mm. Ndio.
Tumeelewa? Kwa hiyo Makonda inatakiwa katika kila aya atamke
Mhm. Mm.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa. Lakini alikuwa anatamka. Sasa sikiliza Mwakilembe, naomba nimalizie kidogo hapa. Sawa, iko hivi, kila mtawala na naendelea. Mheshimiwa Rais alimteua Makonda akiamini angemsaidia kwenye siasa za ukanda wa Usukumani ili watu wa kanda ya Ziwa wawe na imani kwa vijana wa Magufuli wamekumbukwa na Rais Samia na hayati Magufuli.
Mhm. Mhm. Mm.
Rais Samia ni kitu kimoja. Makonda alipaswa kulikumbuka hilo kila aendako, kuwa aliteuliwa sio kwa uwezo wake bali kwa kimvuli cha hayati, kwa maslahi ya Samia na sio maslahi ya marehemu na wafuasi wake.
Na unajua katika hilo unaambiwa lazima uwe mtii kwa kiongozi wako na ukubali kujiweka chini yake na kufuata maagizo yake, kwa sababu unapandishwa cheo na mtu unayetii maagizo yake ambaye ndio yuko zamu. Nilikuwa nakuongezea hiyo point tu.
Kwa hiyo Mwakilembe, tunazungumzia hapa tupo kwenye sehemu moja
Mhm.
ya kwamba tunazungumzia anguko la Paul Makonda.
Mm. Mm.
Umetoka kuwa mwenezi wa chama mpaka umeshuka chini kabisa kuwa mkuu wa mkoa.
Mhm. Mm.
Alafu baadaye tutazungumzia tena sasa kwa Makonda yeye hiyo nafasi ya mkuu wa mkoa na